Mheshimiwa Mwenyekiti, shule yetu ni miongoni mwa shule zilizonufaika na mradi wa SEQUIP 2022 kwa kupewa jumla ya shilingi milioni 280 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne na mabweni mawili ili kuongeza uwezo wa udahili wa wanafunzi wa kidato cha tano. Lengo ni kuhakikisha shule inakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1040 kutoka wanafunzi 869 waliopo sasa, sambamba na kupunguza msongamano kwenye madarasa na mabweni ya sasa. Hatua za utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu umetekelezwa kwa mfumo wa force account. Ujenzi ulianza tarehe 8 mwezi wa 7 2022 na mpaka sasa vyumba vinne vya madarasa vimekamilika na vinatumika, hivyo kupunguza msongamano wa wanafunzi ambapo walikuwa wanakaa wanafunzi 60 kwa darasa moja na sasa wanakaa wanafunzi 54 kwa darasa moja. Kwa upande wa mabweni, ujenzi haujakamilika, upo kwenye hatua za ukamilishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla shilingi milioni 280 zimetumika, ikiwa shilingi milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili na shilingi milioni 80 ni kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa. Shukurani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoa shukurani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais anatoa miradi mingi ya fedha kwa ajili ya elimu. Mnajua kwa nini? Kwa sababu anataka aone watoto wake Tanzania wakipata elimu bora. Kwa hiyo na nyinyi mnapaswa kujitahidi katika masomo yenu. Zingatieni masomo yenu ili muweze kufikia ndoto zenu. Wekeni nidhamu na bidii katika kila ngazi mnayopanda. Umesikia? Mwachane na mambo ya ajabu. Inawezekana hapa mpo shuleni hayo mambo hayafanyiki, lakini mkitoka nje ya shule hamtakuwa na walimu wenu, mtakuwa na wazazi wenu, wengine mtakuwa na walezi wenu. Kwa hiyo ili kufikia malengo yako lazima ufanye, usimame kwenye mstari wa nidhamu. Tuko pamoja? Ndio. Zingatieni masomo yenu ili kesho yake tuje kuona Madokta Samia wengine wanatokea Songea Girls. Hamtaki? Hamna ndoto za urais? Hamna ndoto za kuwa mainjinia? Hamna ndoto za kuwa madaktari? Sasa tasnia ni nyingi sana, lakini ili kufikia malengo haya lazima mfanyeje? Msome kwa bidii, mzingatie maadili, ila kubwa kuliko yote mtangulize Mwenyezi Mungu, sawa? Hakuna kitu kinachofanyika bila Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtangulize Mwenyezi Mungu, wekeni bidii katika masomo yenu, lakini pia muwe watoto wenye nidhamu bora, waliofaulu sana tasnia ya sayansi. Mheshimiwa Rais na serikali yake imetenga bajeti ya bilioni 6.7 kwa ajili ya kuwapa ufadhili wa masomo ya juu. Jamani, nyie hamtaki Samia Scholarship? Sasa ili kupata matokeo kwenye nini? Msome kwa bidii. Yaani hapa kila mmoja muone mwenzake ni mshindani, pambaneni, msome kwa bidii. Vizuri kwamba shule hii ina ufaulu mzuri, mnatoa division 1, 2 na 3. Lakini sasa pambaneni mwakani tuone 1 na 2, inawezekana,